Umeona goli la kwanza kama hujashangilia Chirwa.
Goli ya kwanza siwezi kushangilia because hii timu ni Yanga, bali ni Yanga ya vijana. Yaani nisifanya makusudi kushangilia nako, siwezi kushangilia. Bali nataka nikutane na Yanga yenyewe. Ero nione uwezo wangu nomba pali Yanga yenyewe na pali Simba, nione uwezo wangu. Kama uko sawa, uko sawa, hapo nitaona hapo hapo.
Lakini game ya leo umeionaje kwako wewe?
Ya kawaida tu. Ya kawaida tu, naona ya kawaida tu.
Na unawazungumziaje timu ya vijana ya Yanga?
Waliko vizuri wote, wanacheza vizuri, waliko vizuri tu.
Umepata challenge kubwa sana.
Ni bahati ya kufunga tu wewe hawana. Bali wanacheza vizuri wote.
Mchezaji gani unaweza ukampa
Wote, wote, wote na 100% wote.
na waachie message yoyote basi mashabiki wa Yanga? Unawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga huyu ni mpira. Unaweza kujiamini mwenyewe because huu mromo una nguvu, unaweza kuongea hapa, kesho vinaweza kufanikia, kesho haviwezi kufanikia.
Fanikiwa.
So mimi ni mpira tu, mimi Yanga nishaichezea, ni timu nishaichezea muda urefu, miaka miwili. Again kama Mungu atapenda, mpira ni maslahi.
Kweli.
Maybe naweza kurudi, maybe naenda kwenda kusimba, naweza kutoka nje tena. Ushaelewa?
Nikuelewa.
So mimi Yanga natakia kila heri iendelee kucheza vizuri.
Asante sana. Na kwenye ubingwa wa ligi kuu nafikiri mwaka huu ana nafasi ya kuchukua ubingwa.
Haya, poa. Nafasi ya kuchukua ubingwa Yanga Afrika ipo. Kila timu ya kuchukua ubingwa fasi ipo. Hivi AZAM fasi ipo, hivi Simba fasi ipo. Ubingwa bado.
Ubingwa bado.
Bado ubingwa.
Asante.